Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ashtumu bila aibu seneta wa maisha Joseph Kabila kwa kuhusika katika hali ya kuzorotesha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mahojiano na moja ya kituo cha televisheni na redio nguli sana nchini humo, Top Congo, mkuu wa nchi amethibitisha kuwa rais wa zamani Joseph Kabila Kabange anashirikiana na muungano wa Corneille Nangaa ambao ni Alliance Fleuve Congo kwa kimombo, kwa kifupi ikiwa kama AFC. Kwa umakini mkubwa na bila kutafuna maneno, ameonyesha kuwa AFC ni dili nono yake rais wa zamani Joseph Kabila. Hapa nikinukuu matamshi yake: Kabila alisusia uchaguzi na anatayarisha uasi. AFC bila shaka ni yeye, amesema Rais Felix Antoine Tshisekedi. Kiongozi wa nchi hiyo alitoa wito kwa wakazi wote wa Kongo kuungana ili kukabiliana na vamizi la Rwanda na kumfukuza adui yoyote wa maendeleo katika maeneo la Kongo. Katika hafla hii alisifu tabia ya mpinzani nguli sana Adolphe Muzito pamoja na Daktari Denis Mukwege, wapinzani ambao kulingana naye wanadhamini na kupongeza serikali iliyoko kwa miaka kadhaa. Kuhusu uwezekano wa mazungumzo kati ya waasi wa M23 na washirika wao AFC pamoja na RDF jeshi la Rwanda, Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alihapa kuwa hatakuwa na muda wowote wa kukaa chini na kuongea na serikali ya Rwanda, aidha muasi wowote kuhusu kurejesha usalama, lakini hana lengo moja tu ya kumuuliza Bwana Rais Paul Kagame, rais wa Rwanda, kuhusu anatakia nini raia wa DR Congo. Matamshi hayo yamezua mseto na gunzo kwenye mitandao ya kijamii, huku wachambuzi wa siasa toka maeneo kote nchini Kongo ya Kidemokrasia kila mmoja akitoa mtazamo wake. Mmoja wa wachambuzi nguli, Profesa Jason Lukemia, ameonyesha mtazamo wake kuhusu matamshi ya Felix Antoine Tshisekedi na kuendelea kupongeza serikali ya mahali.
Kwa kweli tumpongeze kwanza rais wa DRC kwa kuchukua huo msimamo mkali kama huo. Ni msimamo mzuri, kwani alisema tangia mwanzo na asiwe anabadilisha badilisha msimamo wake. Kwa hiyo tunampongeza kwa hilo. La pili, tunashangaa na kitu kimoja. Nchi yetu ina matatizo chungu mzima, kama vile kushambuliwa na M23 huko haya maeneo yetu, na kingine nchi yetu haiendi, nchi yetu haiendelei, raia wanaishi matatizo chungu mzima kila siku asubuhi hadi jioni. Hiyo kutobadili msimamo ni sawa, lakini sio hicho kinahitajika. Cha muhimu chenye tunangojea sisi raia ni kwamba hao M23 wapigwe na warushwe mbali. Na cha pili, iwekwe misingi mkakati, misingi bayana ya kuendeleza nchi. Maana nchi za wenzetu zinaendelea, nchi yetu haiendelei. Inakuwa asubuhi M23, jioni M23, Januari, Februari, kila mwaka M23. Nchi hiyo M23 kukataa kuzungumza nao ni sawa, na wapigwe waondoke, na ichukuliwe mipango ya kuendelesha nchi. Maana raia wa Kongo tunateseka sana. Wale wanaouawa huko kila siku, wanauawa, kubakwa kila siku, mambo ya ukatili tunatendewa kila mara, na nchi yetu haiendelei. Hapo ndo tunapiga msumari kabisa. M23 ipigwe waende Rwanda kwao, na ichukuliwe mipango ya kuendelesha nchi.
Mchambuzi huyo ameongeza na kusema kwamba namna pekee ya kurudisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kuangalia hali ya maisha ya wanajeshi wanaendelea kurindimisha silaha kwenye maeneo tofauti huko Kibirizi, Bunagana na kwingineko kote ambako usalama unazidi kuwa kero.
M23 itapigwa wakati jeshi letu wanaorganize jeshi. Jeshi iwe organize. Jeshi haitaenda kupigana wakati ana chakula, ataenda kupigana na kamshahara kadogo kama ako wanakopewa. Kumbe jeshi iwe organize, watilie maanani malezi ya jeshi. Na la pili, waendeleshe nchi, nchi iendelee. Raia wa Kongo wanasumbuliwa sana.
Kama ukumbusho, wakati Rais Antoine Felix Tshisekedi akitoa mtazamo wake kuhusu hali ya usalama mashariki mwa DRC, huko huko mirindimo ya waasi wa M23 inaendelea kusonga mbele na kuendelea kudhibiti maeneo kama vile Lubero licha ya amri ya kusitisha mapigano na wakati wa mazungumzo ya Luanda. Toka mashariki mwa nchi ya Kongo ya Kidemokrasia, Banza Alain Taxis ni mimi kwa niaba ya The JoFa Media.